Anakuambia nini yeye anasema nini?
Willy amesema that alilala na mtoto wako.
Imagine tena ana aibu, anatamka kwa mdomo yake, anatamka na kuambia ati alilala na imagine ndugu yangu mwenye nimezaliwa naye tumbo moja, mtoto anamuita mjomba, analala na mtoto wangu mpaka anampea mimba 14 years surely.
Pole mama.
Hata kama ni wewe unaweza samea aje? Unaweza samea nini mtoto wako? Eh? Wasichana wako huko nje wengi wengi, ilifikaje mpaka ikawa
Hello guys, karibuni sana kwenye Shiba Mango Channel. Mambo ni live, mambo iko sawa. Tunashukuru Mungu for everything that is happening. Remember to like, share, subscribe, comment ili kwamba tuweze kujua mambo inaenda namna gani. So guys, leo niko na Gen Z hapa ndani ya nyumba na Gen Z amechangamka sana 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 sana. I thank God kwa sababu pia vijana wameanza kujitokeza ili kwamba tuweze kujua ni nini ambayo inasumbua vijana wadogo. So yeah, kiongozi, karibu sana.
Nimeshukuru.
Mimi naitwa Rustin, Professor.
Okay. Okay.
Yes, hapa ndio nyumbani.
Okay.
Ya wewe tunakuita nani?
Mi naitwa Willy.
Okay, Willy.
Yeah.
Ya, salimia watu.
Okay. Mkoaje? Mi naitwa Willy. I hope mko poa. Nimeshukuru.
Thank you very much. So Willy, ulisema kuna mambo inakusumbua mbaya mbaya sana. You just want to do a confession. Yeah, so what is it? Nini mambo gani hii?
Okay. Kitu inanisumbua vile nikuelezea kidogo ya kwamba mimi niliishi na sister yangu, lakini outcome yake ilikuja kuwa mbaya sana. Of which alinifukuzanga hadi kwake.
Okay.
So kitu ilileta hiyo yote ni kwamba nimemaliza shule 2022 na niliishingi ushago.
Umemaliza shule 2022. Okay.
Na umejua tulilelewa watoto wawili. Yeye alikuwa first born, nilikuwa namfuata.
Okay.
Ushago tulikuwa tunaishi mimi na shosh. Of which yeye after, yani amemaliza shule, alikuja Nairobi, ametuacha na shosh.
Okay.
But bado alikuwa anatuma usaidizi. So after nimemaliza shule that year, nikamuongelesha kama sister yangu, akanitumia fare nikakuja Nairobi. So akanichukua nikakaa Nairobi. So nilikuwa nakaa naye kwa nyumba na watoto wake.
Okay.
Ako na watoto watatu pamoja na bwanake.
Ni kama sister yako basi amebarikiwa. Mna sasa alikuwa analea watoto wanne.
Alikuwa anawalea. Sasa kitu iko hapo, bwanake hakuangi most, anaendanga kazi nje nje. Lakini yeye anaendanga kazi asubuhi, akirudi jioni.
Okay.
Sasa kwa hii nyumba tulikuwa watoto wanne, watoto wake watatu plus mimi ni wanne.
Okay.
Alikuwa na wasichana wawili na mvulana mmoja kadogo, last born wake. Sasa unajua vile mimi nilikuwa nakaa kwa hiyo nyumba, mimi ndio kijana peke yangu mkubwa. And kitu ilikuja ika happen ni kwamba au watoto wake walikuwa indoors most, walikuwa wanafungiwa tu kwa nyumba most.
Okay.
Hata mimi sasa unajua vile nimeenda hapo nimezoea, ikabidi nikae tu nao kwa nyumba.
Aha.
Lakini unapata at times inakuja tunacheza na watoto wake, tunarushi, tunakimbizana kwa nyumba, ile tu mchezo tu, jokes tu. Ilikuja ika attract feelings zetu hadi nika fall in love na first born wake.
Hebu ngoja, guys, acheni nikae vizuri. Nisikie hii maneno yenye unasema. Mkana hadi anza kupenda bro, aje.
So unajua umejua tulizoeana daily daily, tunacheza daily na hao pia wako indoors. So unapata mimi I was the only boy hapo, lakini sasa feelings zetu zikakuwa na tu sisi tukapatana tunapendana.
Lakini bro, sasa hata nikuulize, okay, I'm not judging you, lakini sasa how is it that wewe, how do you fall in love na mtoto wa sister yako? Ama ulikuwa una take advantage on the minor?
Sikuwa take advantage.
Juu mimi naona ni kama okay, of course huyu msichana wa sister yako ni mdogo, si ndio? She's younger than you.
Yeah, 14 years.
14 years.
Yeah.
Bro, wewe ni mtu mwenye umemaliza high school bro, you are over 18. Una take advantage. Huu ni minor bro. Alafu so venye mlipendana, what happened?
Sasa hapo Sasa ilikuja hadi akapata ball.
Jesus Christ.
Nikuja hadi akapata ball.
So bro, nikuulize. Nataka kuimagine kama wewe unaweza lala na sister yako?
Siwezi.
Na mtoto wa sister yako je? Unajua mtoto wa sister yako ni okay, no. Wewe unaweza lala na mtoto wako? Unajua msichana wa sister yako ni kama mtoto wako kwa sababu si anakuita uncle. So wewe na hii miaka yako kubwa ukachukua msichana wa miaka 14. Okay? Ukamuingiza box. Huwezi niambia ati sijui mlianza kuwa na feelings, sijui mlianza kuattractiana manini. No. Wewe ulichukua minor, ukamdanganya, ukamuingiza box, alafu ukalala na yeye. Then unampatia mimba. Wewe ni mtu mwenye unafaa kuwa jela saa hii Kamiti bana. Wewe si mtu mwenye unafaa kuwa unazunguka zunguka huku hivi tunakuonaona.
Sasa unajua sasa hapo ndio maana nimekuomba tu nisaidie. Juu sister yangu hataki kusikia stories zangu.
So unataka nikusaidie aje?
Like ani accept tu, yani
Bro, anakuaccept aje bro? Anakuaccept aje bro? Huyu ni sizi yako, umechukua msichana wake, umemfanyia venye umemfanyia, ukampatia hadi mimba, alafu sasa unaniambia ati mimi niongee na sister yako. Aje mnasikizana aje? Hata kama tibu, imagine kama ni wewe, wewe unaweza sikizana na mtu mwenye amefanyia mtoto wako hivyo? Just answer me.
Siwezi.
Okay, so unataka nikushikanishe na sister yako, naanza aje? Unataka nifanye aje? Nawashikanishe kwa njia gani?
Like unajua by the time nilikuwa nafanya hizo vitendo, sikuwa hatukuwahi jua outcome itakuwa hivyo. Yaani hatukuwahi jua outcome ya hiyo kitu itakuwa hivyo. And that's why hata nimejaribu kumreach mara mingi lakini hataki kunisikiza. But nimefeel sorry. Juu mimi sikuwahi jua itakuwa hivyo. Unasikia? Sikuwahi jua itakuwa hivyo. That's why yani mimi naomba tu usaidizi. Juu sina option nyingine kwa maisha. Ningekuwa nayo ningesema sina option yote kwa maisha.
So hauna option ya nini?
Sina.
Hauna option ya nini?
Sina place pa kuenda. Sina. Nitaenda wapi? Nitaenda wapi? Na yeye ndio lazima nisaidie.
So unataka sister yako afanye nini?
Mimi nataka tu anisamee tu, I need the support kwake. Sijiwezi. Maisha imekuwa ngumu shago. Hapa Nairobi pia nalemewa.
Oh God.
Siwezi. Siwezi kabisa.
We. Lakini bro, okay, na akikataa?
Mimi sina way forward. Sina option yoyote. Sina option yoyote. Sina. For sure sina. Nimejaribu kumreach mara mingi. Nikireach any number imemreach amejua tu ni mimi nimemtext ata block. Any platform yote ningekuwa nampata ana block.
We. Guys, tell me what you think in the comment section. I really do, sijui kama nafaa ku si, I don't know kama nafaa kuwa hapa nimekaa na wewe hapa hivi chini tunaongea ama nafaa kuwa nimekukimbiza polisi. Lakini guys, sasa kama sister yake hakumpeleka polisi, sasa mbona mimi nimpeleke polisi? Wacha tujaribu kupigia sister yake tuone kama hii maneno tutatengeneza ama itakuwa aje, because now hii ni ngumu. But bro, hukufanya poa. You never did good. Okay, what you did was very wrong. It is so unethical. Hata sijui ulikuwa unafikiria nini. Sawa tu. Sawa tu. Aya, we niweke namba ya Caesar hapa nijaribu kumtafuta nione kama tutamtafuta. Sawa. Yeah, so guys, acha tumpigie tuone itakuwa namna gani. Okay? Yeah. Okay. Hello.
Hello.
Yes, habari.
Nzuri, naongea na nani?
Unaongea na Rustin.
Rustin ndio nani?
Yes, haunijui la, nimepatiwa namba na ndugu yako.
Ndugu yangu?
Yes, si unajua ndugu mtu mwenye anaitwa Willy.
Willy namjua, na imefikaje mpaka akakupea namba yangu?
Okay, so Willy amenitembelea Na tulikuwa tunaongea na yeye na akaniambia mambo mingi na akaniambia alikuwa anataka kufanya matengenezo na dada yake.
Mimi kama ni mambo na Willy siwezi ongelelea. Willy alinikosea sana sana sana, na kama ni mambo yake siwezi ongelelea saa hii, siwezi.
Okay, sasa ni sawa, mimi nakubali hata kama hutaki kuongelea mambo ya Willy, it's okay. Unaweza nipatia tu hata one minute tu, dakika tu moja tukue na tuongee tu na wewe one minute.
Nimekwambia kama ni mambo ya Willy siwezi ongelelea kabisa, siwezi ongelelea.
Unajua? Halo? Hello? Hello? Wa? Guys, hii imekuwa ngumu. I don't know tutafanya aje, but yeah, we just give it a try. Wewe unaona sasa venye Caesar ameleta shida. Caesar anasema kama ni mambo yako hataki kusikia hata kidogo.
Atakangi kusikia. Ndio maana nimekuja unisaidie. At least unajua damu ni damu. Nimekubali nini?
So unataka tumwambie aje?
I'm sorry. I'm sorry.
Okay, after that
Hii ndio first born yetu. Mimi sina otherwise, sina place pa kwenda. Ningekuwa na any option pa kwenda ningeenda, lakini tafadhali tu.
We sawa guys, we give it another try. Hata tumpigie simu tena tuone itakuwa namna gani. We just give it another call. Ya nione itakuwa namna gani. So wacha tumpigie simu tena tuone venye itakuwa, tuone kama tutasaidika ama tutasaidika. Yes, hello.
Nini mbaya? Nimekwambia kama ni huyo kijana amekuja hapo, sitaki kuongea na yeye. Ndio maana nimekata simu yangu, sitaki kuongea na Willy kabisa. Willy alinikosea, Willy alinifanyia tendo hata lenye nikiongea nasikia aibu mimi mwenyewe. Siwezi ongea na huyo kijana kabisa, ni ndugu yangu, lakini nilishamnawa, siwezi.
Sawa, mimi nimekubali, it's okay. Sasa tufanye hivi.
Aje tena na nishakwambia inafaa kuwa umeshakata simu juu sitaki kuongelelea mambo ya Willy. Willy alinikasirisha, alifanya mpaka ndoa yangu ikaharibika juu yake. Siwezi taka kuongea na huyo, siwezi kabisa.
Sasa mama, calm down. Nasikia kwanza uko na
Calm down nini? Unajua ungevaa kiatu ambacho nilivaa mimi, hata haungeniambia ni calm down. Hata huyo Willy sahii ningekuwa mimi sister yake, angekuwa ko ndani amefungwa kabisa, amefungwa. Lakini nashangaa tena amekuletea maneno hapo ati mnipigie mimi simu. Hapana, sitaki. Hata naomba tu kate simu kama sijakukatia. Naomba tu ikate.
Madam, hii simu sitakata, nipatie tu dakika kidogo.
Dakika gani hizo? Dakika gani hizo? Tuna nini? Tunaongelelea kuhusu nini?
Okay, sikiza. Si ni mimi nimekupigia simu, si Willy, si ndio?
Umenipigia lakini unanitajia Willy na nishakwambia Willy alinikasirisha. Yenye hata saa hii ingekuwa mimi si sister yake, ningekuwa nishamweka ndani. Ni venye huyo mtoto nimemlea, mimi ni first born wao, nimemlea kama tu mtoto wangu. Mtoto ananifanyia tendo mbaya kama hilo.
Okay, ni nini ilifanyika mama? What happened?
Yeye venye alikuja hapo hajakueleza nini ilifanyika, hajakueleza.
Okay, ameniambia chenye ilifanyika. Na labda tu pia wewe ungejaribu kuniambia. Unajua yeye ameniambia chenye ilifanyika, so I don't know kama ni ukweli ama si ukweli. So maybe wewe pia unaweza tuelezea kulingana na wewe what happened? What happened?
Anakuambia nini yeye, anasema nini?
Willy amesema that alilala na mtoto wako.
Imagine tena hana aibu, anatamka kwa mdomo yake, anatamka na kuambia ati alilala na imagine ndugu yangu mwenye nimezaliwa naye tumbo moja, mtoto anamuita mjomba, analala na mtoto wangu mpaka anampea mimba 14 years surely.
Pole mama.
Hata kama ni wewe unaweza samea aje? Unaweza samea nini mtoto wako? Wasichana wako huko nje wengi wengi, ilifikaje mpaka ikawa
Sasa mama, pole pole na nimeomba msamaha kwanza.
Hata Mnafanya kidonda nilichokuwa nacho hapo nyuma kinarudi, mnafanya naumia. Sasa inang'ang'ana, maisha ni kung'ang'ana, kuhustle, kuhustle. Ndio hiyo tena, bado mnanikumbusha neno Willy. Mtafanya nikasirike na niende nimpeleke ndani, nisahau kama nilikuwa na ndugu yangu anaitwa Willy.
Madam, pole, usikuwe na hasira. Unajua nimesikia uko na hasira mbaya sana na si mzuri.
Hapana, nimekasirika. Ati tena anakuja hapo anakwambia tena, anakutajia chenye alifanya, eh? Anakutajia na mdomo yake.
Pole mam, pole. Sasa
Sasa wewe unataka nifanye aje? Juu nimekasirika mimi, hata sitaki kuongelea mambo ya huyo kijana, sitaki kuongelea. Na kama ni kuongelea, nataka tuongelelee, basi nimpeleke huko nimsahau, nimpeleke huko kotini nimsahau.
Hatujafika hapo. Kwanza hata okay, mimi nimekupigia kwa sababu Willy amenitafuta na akaniambia amejaribu kukutafuta miaka mingi, amejaribu kukupigia unamkatia simu, amejaribu kutuma message unamblock. Yani wewe hakuna
Nakata simu juu sijui ni nini tutaongea na yeye. Tutaongea na yeye nini?
Ni sawa, ni sawa. Sasa
Na imagine ndugu yangu mdogo, na imagine kitu kama tutaongea na yeye nini sasa?
Mam, ni sawa, ngoja kidogo kidogo tu, pole. Sasa ameniambia that alikuwa anataka tu kukuomba msamaha, kukuomba tu msamaha.
Kuomba nani msamaha? Mimi aniombe msamaha?
Eh, alikuwa anataka kuomba msamaha.
Sasa aombe msamaha mimi wakati mtoto wangu sahii ako ujauzito? Aombe msamaha mtoto wangu ako ujauzito. Mimi mwenyewe nishakosa, baba yake tushakosana, amefanya mimi nahangaika na watoto huku, nahangaika na mtoto mwenye yeye ndugu yangu alipea mtoto mimba, hadi nashindwa nitaweka wapi macho yangu, naambia nani huyu mimba ni ya nani, eh? Naomba unikatie simu, naomba unikatie simu.
Mam, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Hasira nilizokuwa nazo nyuma sitaki zirudi tena, bado niko na kidonda kubwa. Naomba
Mam, ngoja kidogo kidogo tu kabla hujakata simu.
unikatie simu, nikatie simu tafadhali.
Oh my God. Kidogo tu, ngoja tu kidogo please. Please, ngoja. Halo. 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 Wah. Oh my God. Willy, unasikia venye sister yako ni mkali?
Mkubaya sasa, sijui mtafanyaje, lakini pia nimejaribu kuomba help tu, sina otherwise. Siwezi kataa umejaribu. Nimesikia vile ameongea.
So what we do, nataka tu pia wewe uongee na yeye, jaribu kwa sababu mi oh my, guys, I don't even know what to say this na, hey. Let us do this. Let us call her for the very last time. Tujaribu kuona kama angalau atampatia hata 30 seconds, waongee tu, waongee tu, huyu aombe msamaha. Kama sisaki atamsamehea sawa, kama atamsamehea sasa, that is now beyond us guys, there's nothing we can do about that. Na tuone venye itakuwa, but mi nilikuwa tu nampigia, I just want to advise her kwa sababu unaona ile hasira yenye ameshikilia ndani ya roho, being that hajampeleka ndani hizo miaka zote zenye zimepita, then it means that kuna kitu ambaye alifeel kama dada yake for her brother.
Kosa nilifanya kosa, nimekubali, lakini sitarudia. Na kitu ilifanyika hatungejua itafika hapo. Tafadhali tu tafuta tu vile unaweza nisaidia tafadhali. Mimi nimekuomba hata kama sitarudi kwako, lakini angalau nipe usaidizi. Ndio nataka.
Willy, wachana na moyo wangu utulie. Naomba wachana na moyo wangu utulie kwanza. Wacha nitulie, wacha nitulie juu ningetaka kukufanyia kitu mbaya sahii, hata ungekuwa unaongea na mimi hapa, ungekuwa kotini. So niache nipumzike, kata hiyo simu kabla mimi mwenyewe sijakata. Naomba ukate peke yako.
Aya, madam, utachana na mambo ya Willy basi. Nimeona kama Willy amdele. Sasa mimi niko tu na ombi moja.
Ha?
Niko tu na ombi moja. Mimi hata sisemi umsamehe ama usimsamehe. Kumsamehea hiyo itakuwa ni juu yako, wewe ndio utaamua venye utafanya. Lakini kuna kitu ambayo kitu nataka kuambia ni kwamba nimeona ndani ya roho yako kuna machungu sana.
Sana, na sijui kama inaweza isha leo.
Na mimi nimesema pole sana kwa hayo machungu yote ambayo unapitia. Na si support chenye Willy alifanya kwamba ni kitu mzuri, alifanya kitu mbaya sana. Hata ingekuwa ni mimi kama Kama si kwa sababu nimejaribu kufikiria wewe ni damu yake na hukumpeleka jela, then mimi sina hiyo uwezo wa kumpeleka jela kwa sababu akona mimi nimemwambia hata ningekuwa nimekupeleka jela, sijui kwa nini tuko hapa tunaongea na wewe.
Sasa juu niliona mimi ni kama mama yake, mimi ni mkubwa wake kubwa. Sasa nikajiuliza huyu kijana nitafanyaje? Yaani niko na hasira yenye angekaa hata achana na mimi juu mimi nishachana na yeye, nikae nitulie. Juu moyo wangu bado una huzuni, una huzuni moyo wangu.
Aya, sasa tufanye hivi. Nimeona ndani ya roho yako kuna machungu. Mimi ningeomba tu hii hasira yenye iko ndani ya roho yako kama ingeisha inaweza kuwa poa sana, kwa sababu unajua hii hasira it is not good for your health. It is not good for your health.
Nimekuelewa, lakini naomba tu kwa saa hii niache tu. Niache nitulie, nitulize roho yangu. Siku nyingine kama roho yangu itaongea kitu, itaongea. Wacha nitulie. Nikiongea nasikia bado niko na maumivu kanarudi. Sasa niache nitulie jinsi nilivyo.
Aya, Willy anaomba hivi. Anaomba ni sawa utaongea na yeye saa hii, lakini just in case atakutafuta. Anaomba tu tafadhali, Willy unaweza mwambia.
Mimi kitu naomba, hata kama hutaki kunia, hata kama si lazima arudi kwako, lakini angalau unisaidie. Niko hapa Nairobi, na angalau unisaidie nikikupigia simu shika tu simu zangu.
Bro, unasaidiwa aje bro?
Niko anipe, yani anisaidie tu. Mimi naomba tu usaidizi. Ako na duka, naweza kuwa hata msaidizi kwa duka yake, hiyo wholesale yake. Angalau tu anisaidie. Mimi nimeomba tu. Hiyo tu ndio naomba.
Sasa unaomba kusaidiwa ama unaomba msamaha?
Mimi nimeomba msamaha, na tena kwa hiyo msamaha itabidi anisaidie.
Unasikia kitu anasema? Yeye anataka sijui mali, mali. Na mimi hata hizo mali zenyewe ziko, lakini roho yangu iko na uchungu. Yeye sasa hata badala ya msamaha bado anaomba sijui magari, sijui anaomba sijui nini. Unaona sasa vitu kama hizo? Nimekwambia kata simu, siku nyingine roho yangu ikiwa sawa utapiga, lakini sasa bado niko na uchungu. Tafadhali.
Aya, sawa, pole sana.
Kuongea mbaya.
Pole sana. Pole, pole. So guys, me what I can say is that Willy, wewe take time, tafuta sister yako muongee, mfanye matengenezo. Guys, mmesikia venye imekuwa, si rahisi but sawa. Nyinyi tafutaneni na sister yako, mfanye matengenezo. Yeah, tuone venye itakuwa. Pole sana. Pole. But chenye ulifanya ndugu si poa. Au kufanya kitu poa. Hata ingekuwa mimi, kama mimi ningekuwa sister yako, sidhani kama hata hiyo kitu unaniambia sijui mara kuandike kwa duka yake. Bro, aje. Anakupatia aje kazi kwa aje? Mbona bana atakuwa anaamka asubuhi alafu anakuona hapo kwa duka yake atakuwa anasikiaje? Guys, tell me what you think in the comment section. Hata tu tumalize hii. Hey, I don't know.